Wananchi, niseme ndugu Ndele, nakushukuru sana, umeniagiza kujenga ile sekondari ishi. Na kwa mfano ndugu zangu wananchi, yeye tayari ameshatuchangia shilingi milioni 1 na iko hapa tayari. Kwa hilo nakushukuru. Lakini mwenyekiti wa chama wilaya naye akasema hawezi akamwacha peke yake nyuma, naye amesema anatoa 500,000 hapa hapa leo hii. Asante sana ndugu mwenyekiti, na wananchi wameona kwa vitendo. Lakini ndugu Mneki, naomba tu nikuhakikishie kwamba umesema nitakuwa na wadau. Naomba nikuonyeshe mdau mmoja tu kwa mfano. Hana hata mwili, hata onekani kama mneki wetu, lakini vitendo vyake limwili utafikiri mimi. Sijui sasa mnashindia wapi. Naomba kwa ridhaa yako aje hapa naye nitoe kimasomaso kama mdau kwa niaba ya wadau wengine ambao tutakutana nao, ili nikuonyeshe kwamba watu wapo, lakini ni vile tu muda hujafika. Ndugu Mneki, kwa ridhaa yako namuomba ndugu yangu mdogo wangu sana Ambwene Mwaijuru.
Awali ya yote niseme asanteni, na tunapenda kuwajibika zaidi na zaidi katika kata yetu na kuendelea kuchangia. Hivyo katika kata hii na mimi nitaungana na Mneki kwa sababu uwezo kamzidi kiongozi wako.
Unazidi tu kijana. Kijana mdogo umepoa. Unazidi tu. Ruksa, ruksa.
CCM oye!
Kwanza umepoa.
Kwa vile nilivyofundishwa na chama changu cha CCM na busara walionielekeza, ambao tunatakiwa tuendelee kujifunza zaidi na zaidi, watu wasije wakakuponza. Mimi nitatoa 990,000.